Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Tupo katika uelekeo wa mwisho msimu, kwa hivyo pata nafasi kama tulivyokuwa mwenyekiti ametangaza mwanzo kwamba mwalimu Mwambusi atatake timu yetu mpaka kuelekea mwisho wa msimu, lakini leo officially kocha wetu amehudhuria na tunaelekea sasa kwenye kumtambulisha kwenye timu. Actually tumetoka kwenye dressing room sasa hivi kwa ajili ya kumintroduce kwa wachezaji, lakini panapo majaliwa atakwenda kambini kwa ajili ya kukaa na wachezaji na kuanza kuangalia mwenendo wa timu nzima. Ditram Nchimbi is a top player, ni mchezaji ambaye amekuwa na msaada sio tu kwa Yanga, lakini pia amekuwa na msaada wa timu yetu ya taifa. Kama tunakumbuka goli lake lilitupeleka kwenye CHAN. Sio mchezaji ambaye hajawahi kuwa na msaada kwenye timu. Ametusaidia kama Young Africans, lakini pia ameisaidia kama taifa kutupeleka kwenye mashindano ya Afrika. Kwa hiyo sishangai Ditram kufunga. Inatokea mara nyingine mchezaji anapata wanaita ule ukame wa magoli, lakini umeona goli alilopata, it's a top player. Top player is a top goal. Sijawahi kukata tamaa. Nafikiri watu wengi ambao wanazungumza hivyo ni watu ambao wanifahamu. Mimi ni mtu ambaye niko very strong katika maamuzi yangu, planning zangu, na mtaweza kuona sio tu hivyo. Nataka niwathibitishie ya kwamba sisi kama GSM tutaendelea bado kuijenga Young Africans. Hatuwezi kurudishwa nyuma na maneno yoyote. Planning ya timu yetu inakwenda na maandalizi pia muda mrefu ambayo yanaweza kutuletea mafanikio, ndio kitu ambacho tunakipitia sasa hivi. Tumesajili wachezaji na wamekuja hapa Tanzania wameprove. Leo ukiniambia mchezaji ambaye tumemsajili anaweza kuitwa national team ya Congo, it's the biggest achievement kwake binafsi, lakini pia kwenye timu. Wachezaji kama kina Yakuba, wachezaji kama kina Tuisila, wachezaji kama kina Bakari Mwamnyeto, hao wote ni usajili wetu ambao tumefanya msimu huu. Kwa hiyo huwezi kubeza yale makubwa ambayo tumeyafanya, lakini pia nataka niwathibitishie na habari kwamba kuelekea mwisho wa msimu huu na kuanza kwa msimu ujao tutaendelea bado kuijenga Young Africans na tutafanya makubwa zaidi, including kuvunja baadhi ya benki ambazo ziko zinawahifadhi watu. Nafikiri huu sasa ni wakati wa mwalimu, na moja katika sababu ambazo zilizotufanya mwalimu Nabi kuja mapema ni yeye kupata nafasi ya kuiassess technical bench yake, lakini pia kupata nafasi ya kuiassess timu nzima kwa maana ya wachezaji. Kwa hivyo amekuja hapa na wataalamu wengine wawili. Labda nichukue briefing tu. Mwalimu ambaye amekuja hapa ni mmoja kati ya mwalimu ambaye amekuwa na mafanikio makubwa Afrika. Ameweza kuhudumia katika ukanda wetu wa Sub-Sahara, kuwa na timu kama DC Motema Pembe, kuwa na timu kama AC Leopards kutoka Congo Brazzaville. Amekwenda Sudan, ameweza kuchukua ubingwa wa Sudan, amechukua ubingwa wa Congo Kinshasa, amechukua ubingwa wa Congo Brazzaville, ameshiriki na amechukua ubingwa wa CAF Confederation Cup. Kwanza in terms of coaching he is the top coach, lakini pia anakuja na assistant ambaye ni mtaalam sana kwenye teknolojia za kisasa za mpira, video analysis, scouting na vitu vingine. Lakini bila kusahau nataka niwaambie mtu wa tatu ambaye anakuja kwenye jopo hili ni kocha wa fitness ambaye kwanza ni mwalimu ambaye amekuwa na uwezo mkubwa sana kwenye idara hiyo, ana hold masters degree kwa ajili kwenye fitness, lakini pia anafanya PhD sasa hivi, maana ni degree ya tatu, lakini amekuwa fitness coach wa club kubwa kama Raja Casablanca. Kwa hivyo unaweza kuona hilo benchi la ufundi ambalo tunajaribu kulijenga ni benchi la namna gani. Kwa hivyo kwenye upande wa technical tunawaleta watu kuja mapema ili waweze kutusaidia kuelekea mwisho wa msimu huu, lakini kikubwa zaidi ni kuiassess timu yetu pamoja na technical bench na kwa ajili ya kuelekea kwenye msimu ujao ambao huenda Mungu akijalia tutakuwa kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hivyo swala la wapi kuna mapungufu ni swala la technical bench kupitia na kuangalia wapi kuna mapungufu na kuja na mapendekezo yao. Sisi kama wadhamini jukumu letu kubwa ni kufacilitate financial, sio kuanalyze technically kwamba wapi kuna upungufu. Mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla ataelezea hatima ya Mwambusi, lakini Mwambusi tutakuwa naye mpaka mwisho wa msimu.